Kwa lengo la kumkomoa ashindwe kujibu, alafu wao wapate kusema kuwa haya kiko wapi? Hana lolote, anakubabaisheni tu, maswali yetu yamemshinda. Wayasalunaka, na wanakuuliza, anil jibali, kuhusu majabali. Na wanazaliwa wale katika nchi zao wanayakuta majabali, wanawauliza baba zao wanasema na sisi tumeyakuta hivyo hivyo, wanauliza na babu zao wanasema na sisi tumeyakuta hivyo hivyo. Kwa hivyo wanaamini kuwa majabali ni ya muda mrefu sana. Sasa wanafika mahala katika kufuru zao wanadhani kuwa Mungu hawezi kuyafanya chochote majabali yale, na wanaona hoja nyingi ni kwamba oh, nyie si mnakufa mtafulu, haya majabali mbona hayafi? Na kama ulimwengu una mwisho, haya majabali na ugumu wake, sisi tumekwenda na masururu na nyundo kuyavunja tumeshindwa, atayafanya nini haya? Hayawezi. Wanasahau kwamba yule aliyeyaumba ndo atakayeyabomoa. Mwiba uchome hapo ndipo utoke hapo. Lakini sasa zile inda na kejeli za kuhoji, wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza kuhusu majabali, atayafanya nini Mwenyezi Mungu? Haya yamesimama kidete imara kiasi hichi, miaka na miaka yapo, atayafanya nini kama kuna hicho kiyama? Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, faqul, basi sema, yansifu rabbi nasfa. Tumeshalitumia neno hili huku nyuma kwenye darasa ya jana kama mtakumbuka. Wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, kisha tutamsaga saga hilo sanamu lako, ndama wako tutamsaga saga katika mkondo wa maji, unga unga au kipurepure. Kwa hivyo faqul, basi sema, yansifuha, atayasaga saga Rabbi Mola wangu, nasfa, unga unga. Nyie mnaona magumu haya, yeye atayasaga yatakuwa unga hayo, atayasaga kipurepure. Nyie si mnaona magumu yameshindikana, lakini kiyama Mwenyezi Mungu atayasaga kipure. Kuna aya nyingi zinazozungumzia mambo hayo. Waizal jibalu suyirat, jabali atakapotembezwa na nini haya. Kwa hivyo atayasaga saga Mwenyezi Mungu atakuwa unga na ugumu wake wote, kuonesha kwamba siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atauharibu ulimwengu, kwa sababu yeye ndo kautengeneza, alafu yeye ndo atakaye kuharibu, kwa sababu alipoutengeneza alikuwa na madhumuni yake maalum, na yakishamalizika madhumuni hayo hana haja nao tena, atauharibu. Ana madhumuni mengine, hana madhumuni tena ya dunia. Kwa hivyo dunia ni mabanda ya maonesho au mabanda ya sikukuu, na karibuni inakuja, hata uwanja huo hapo utafanywa sherehe, lakini ikisha kumalizika habari za sikukuu tunarudi na back to square one kama mwanzo tulipokuwa. Kwa hivyo ulimwengu huu Mwenyezi Mungu kaufanya mabanda ya maonesho au mabanda ya sikukuu, lakini sasa sisi tunaona ndo tushafika, hakuna mwisho. Faqul, basi sema, yansifu rabbi nasfa, atayasaga saga Mola wangu unga unga, atayasaga kipurepure. Fayadharuha, basi ataiacha, yani ardhi hii inarudi kwenye ardhi ingawa haikutajwa. Fayadharuha, ataiacha hii ardhi qa'an safsafa, uwanda tambarare. Ataiacha hii dunia iwe uwanda tambarare kama uwanja wa mpira, mwanzo mwisho kule. Jabali zote ataondoa, kwa sababu ana madhumuni ya kuwafufua watu, kuwakusanya watu, kuwaweka watu. Majabali yatamzuilia nafasi. Saga saga jabali na mchanga wake, udongo wake ni utakwenda kujaza mashimo. Mashimo yatajazwa, itakuwa level ground. Ndio hiyo qa'an safsafa, it will be a level ground, utakuwa uwanja sawa sawa tambarare. Fayadharuha, ataiacha ardhi hii qa'an safsafa, uwanda tambarare, patakuwa uwanda wote ni uwanda umenyooka sawa sawa. La tara fiha, utaona ndani yake hiyo ardhi iwajan wala amta, korongo wala kigingi, au koongo wala kigingi, shimo hutaona shimo wala muinuko. Ndio iwaj ni shimo na amta ni muinuko, lakini koongo au korongo wala kigingi.
Kigingi ni kile kichuguu kilichonyanyuka, hakitakuwepo wala sehemu iliyokwenda chini hakutakuwa. Hakutakuwa na sehemu iliyokwenda chini wala sehemu iliyonyanyuka juu. Ndio ile ile qa'an safsafa, anazidi kutia taukidi tu. Itakuwa uwanda tambarare, hamna ndani yake kilichokwenda chini wala kilichonyanyuka. Al-iwaj ni kile kilichokwenda chini na amt ni kile kilichokuja juu. Hakuna kitakachokuwa kimekwenda chini wala kilichokuja juu. Ndio hakutakuwa na korongo wala hakutakuwa na kigingi. La tarafiha, hutaona ndani ya ardhi iwajan, korongo, wala amta, wala kigingi. Yani hutaona sehemu iliyokwenda chini wala sehemu iliyokuja juu. Kumenyooka sasa. Itakuwa ni uwanja tu wa hukumu. Hana haja tena ya kuweka madimbwi ya kukusanya maji wala vichuguu vya mchwa wala milima wala nini. Mahitaji ya ardhi ni kuwakusanya watu, wakishafufuliwa wahukumiwe, wapate hesabu yao, wa peponi peponi, wa motoni motoni. Shageuka uwanja wa hukumu. Kwa hivyo dunia itabadili umbile lake, ndio kiyama. Narudia hapa, wayasalunaka anil jibali, na wanakuuliza kuhusu majabali kwa kukukomoa kwamba atayafanya nini Mungu haya magumu namna hii, na wewe unasema kiyama kitaharibu kila kitu, atayafanya nini haya? Sisi tumeyakuta, baba zetu wameyakuta, babu zetu wameyakuta hivi hivi. Kama Jabal Arafat, historia inasema tangu Adam na Hawa liko vile vile. Watu wa historia wanasema Adam na Hawa walipoteana wakatafutana, wakafika pale, kila mmoja yuko upande wa pili wa jabali. Kila mmoja akaamua kupanda juu kumtizama mwenzake yuko wapi, wakajikuta wanakutana juu kileleni. Ndio anasema likaitwa Arafa au Arafat. Historia, lakini sisemi aya au hadithi. Sije mkasema oh, Sheikh Msabbah akasema Qur'ani inasema hivi, hadithi inasema hivi. La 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 la. Ehe, tahadharini eh. Sije mkanukuu vibaya. Natokea hapo kuna watu kazi yao kuninukuu vibaya kwa makusudi. Matokeo yake ukiwaogopa wao utakuwa huelimishi. Kila ikitokea faida utashindwa kuisema kwa sababu unaogopa wasije ukanukuu vibaya. Mimi siogopi. Natoa tahadhari tu. Tahadhari si woga, tahadhari ni ushujaa. Na mpaka leo watu wanakwenda Maka, Arafat, Jabal Arafa au Arafat, viwanja vya Arafati, jabali liko vile vile. Uhud na Badri tumekwenda kuyaona, Badri ni eneo, Uhud tumekwenda kuliona liko vile vile. Kwa hivyo utakuta majabali ni vitu ambavyo vinabaki muda mrefu. Mlima wa Kilimanjaro tangu wamefika Wachaga pale upo, tangu haijaundwa Tanzania mpaka imeundwa Tanganyika, ikaundwa Tanzania, na bado dubana liko pale pale. Mpaka wenyewe wakakiita kwa Kichaga wakasema Kilemakyaro. Mjerumani akashindwa akasema Kilimanjaro, lakini asili yake ni Kilema Kyaro kwa Kichaga, manake kilichoshindikana kupanda. Na kilema ni yule anayeshindwa, hawezi. Kyaro kupanda, Kilema Kyaro manake kilichoshindikana kupanda, maana hakuna mtu aliyeweza kafika kileleni kule mpaka baadaye sana. Mjerumani akasema Kilimanjaro, tena ndo likatamkwa hivyo hivyo Kilimanjaro mpaka leo, mpaka tuna maji ya Kilimanjaro, kuna maghaga zaga zaga ya Kilimanjaro yako vile vile. Wayasaluna anil aljibali, majabali kila aina ndio hivyo hivyo historia zake, milima na majabali. Wanakuuliza kuhusu majabali, faqul yansifu rabbi nasfa, basi waambie Mwenyezi Mungu, Mola wangu atayasaga kipure pure, au atayasaga Mola wangu unga unga. Wayadharuha, ataiacha ardhi qa'an safsafa, uwanda tambarare, kwa ajili ya kukusanya watu. La tara fiha iwajan wala amta, utaona humo shimo wala mwinuko, au utaona korongo wala kigingi. Ni Kiswahili cha zamani ndio hicho, korongo wala kigingi, au utaona shimo wala mwinuko, moja kwa moja pamenyoka. Yauma idhin, siku hiyo yatakapofanyika hayo, yattabi'una da'iya, watamfata muhitaji, watamfata muhitaji atakayewaita. Je, muhitaji hapa ni malaika au Mwenyezi Mungu? Unaweza kuzikuta tafsiri zote mbili, lakini Mwenyezi Mungu atakavyowaita watamfata. Itakuwa kama paka akifanywa Anakuja tu, hana ujanja. Au mbwa wa usasi akipigwa mlunzi, hakuna kurudi nyuma. Watamfata muhitaji anayewaita. Yattabi'una da'iya, watamfata muhitaji. La iwaja lahu, hana kutetereka, hana kutetereka. Yeye hababaiki anayewaita, anajua anawapeleka wapi. Al-iwaj manake kitu kwenda upande. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdi alkitaba wa lam yaj'al lahu. Shukrani za Mwenyezi Mungu ambaye kateremsha kitabu hiki na hajakifanyia kutetereka, kwenda upande au kwenda upogo. Yule mtu ambaye maguu yake yametanuka na kwenda hivi anaitwa a'waj kwa Kiarabu, sababu yamepinda. Na kuna methali ya Kiarabu inasema kaifa yastaqimu dhillu walhudu a'waju, kitanyookaje kivuli na jiti lenyewe limepinda? Maana jiti likishakupinda na kivuli kitafanyaje? Kaifa yastaqimu dhillu walhudu a'waju, vipi kitanyooka kivuli na jiti limepinda? Ina maana kubwa sana hiyo. Yaani kwa baba na mama wako hovyo, tena wanatarajia watoto watafata nini sasa? Ikiwa imamu wa msikiti anagombea kondoo wa sadaka aliyekuja tena maamumu watafanyaje? Kaifa yastaqimu dhillu walhudu a'waju, kitu kilichokwenda upande au kilichotetereka, eh? Basi yaumaidhin, siku hiyo yattabiuna daia, watamfata muhitaji, la iwaja lahu, hana kutetereka, yeye anawaita na wao watakwenda, hababaiki, anajua anakowataka wende. Wa khashaat laswatu, na zitanyenyekea sauti lirrahmani, kwa mwingi wa rehma. Kwa watu hawatotaka kupaza sauti sasa, watakuwa kuliko walioko msibani. Walioko mazikoni hawataki kupiga kelele kila wakati. Bwana, ulikuwa unamfahamu huyu marehemu? Tumefanya kazi pamoja bwana. Pole bwana. Lakini ulikuwa unamjua marehemu huyu? Ndio, tumefanya kazi pamoja. Msibani hatuzungumzi namna hiyo, watu wanashusha nini? Sauti. Sasa na hapo itakuwa wakhasha'atil aswatu, na zitanyenyekea sauti, zitashuka chini sauti. Si ulimwengu wote ushauona unavyofanywa. Aliyepinga kiyama na aliyeamini kiyama wote watashusha sauti zao. Wakhasha'atil aswatu, na zitanyenyekea sauti lirrahmani, kwa ajili ya mwingi wa nani? Wa rehma, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na kamtaja Arrahmani, hakusema lillahi hapa, kwa sababu zile zote zilikuwa ni rehma zake. Sasa keshaziondoa, inabidi unyenyekee bana, yeye ndo tajiri, yeye ndo mwenye mali. Fala tasma'u, basi hutosikia illa hamsa, isipokuwa mnong'ono, isipokuwa mnong'ono ndio utakaousikia. Hams manake ni maneno yenye sauti ndogo sana, kwa he, sio kwa he. Hams, waliosoma ahkami tajwidi katika makharij alhurufi, kuna hurufu alhamsi, ziko herufi za kunong'ona, zile za kutoa sauti ndogo, huna namna wewe ya kuileta ikaja kwa sauti kubwa. Sinskness, piga kelele itatoka. Sinskness, hata ufanye nini, ndio mwisho wako. Hizo ni hams. Alafu kuna samti, kuna jahri, kuna nini, zinagawika. Yaani herufi hizo huwezi kutumia sauti kubwa, ndio zinaitwa hurufu hams katika hizi herufi za alfabeti hizi. Na yale yote yanatoka kwenye muziki. Sababu na kwenye muziki kuna nyuzi vile vile za hams. Kwenye gitaa kuna nyingine akipiga ndong, kuna nyingine akipiga ziko nyingine sauti inakuja chini, hata uvute utalivuta mpaka litangoka lile mshipi, lakini sauti haiwezi kuwa kubwa. Hams, Ni mambo ya muziki, yale ahkami tajwidi yote ukisoma ni muziki mtupu ule, lakini hauna vinanda.
Kinanda chako ni kinywa, pua, mdomo, nini, kifua basi. Fala tasma'u illa hamsa, hutasikia isipokuwa sauti ya chini. Ukitaka mtu afahamu kwa undani zaidi, sauti ya chini. Kwa nini? Kwa sababu ndio watu wananyenyekea, wanaogopa wasiwasi, hazitoki hizo sauti zenyewe. Na hapa pana psychology hali ya juu kabisa. Mtu akiwa na wasiwasi hawezi kuwa na sauti kubwa, kwa sababu mapigo ya moyo yakiwa juu huwezi kusema kwa sauti kubwa. Ndio kama unatoka mbio na ni mtu vipi uko, kuna nini huko? Ngoja, kuna jamaa kauliwa pale. Aha, na wewe mbio, kwa sababu mapigo ya moyo yako wapi? Yako juu, sauti haiwezi kutoka. Ndio psychology hiyo inasema. Kwa hivyo na hapa ni wasiwasi, wa khashat al-aswatu lilhayy al-qayyum, lilhayy al-qayyum fala tasma'u illa lirrahmani, kasema wa khashat al-aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa, zitanyenyekea sauti kwa mwingi wa rehma, basi hutosikia isipokuwa nini? Mnong'ono au sauti ya chini. Yauma idhin, anarudia hizi yauma idhin, unaziona ziko nyingi kweli. Yauma idhin, siku hiyo, la tanfa'u shafaatu, hayatofaa maombezi, hayatofaa maombezi. Shafaa ni maombezi, kwenda kumuombea mtu. Na hoja ya shafaa ina mjadala mrefu sana, manake shafaa inatofautiana na uwakili. Wakili ni mtu ambaye anakwenda kukutetea katika kesi akiamini kuwa wewe huna makosa. Yule ndo advocate, yule ndo wakili. Anasimama kwa hoja ya kusema mteja wangu katika hili hana makosa. Lakini Shafii anakubali kwamba una makosa, lakini anaomba uonewe huruma. Yule ndio Shafii. Kwenye familia tulizolelewa sisi zamani, Shafii anakuwa mjomba. Ukishakosa, ushafanya kosa kwa baba, unamwambia mjomba. Mjomba ndo anakwenda anambia shemegi, mtoto kakosea, akaja kwangu, basi na mimi namuombea umsamehe. Kakubali kosa lake, kakubali kosa lake, mimi namuombea tu msamehe, basi mwambie asirudie tena. Wewe mjomba anakuambia baba yako anasema usirudie, na mara ya pili ukivaa kosa usiniite tena, siwezi kuchuna uso wangu nikampata shemegi kwa makosa yako wewe. Ofwe, unavuta pumzi. Yule anakuwa Shafii. Shafii ni yule anayekuombea akiamini kwamba umekosea. Wakili ni yule anayekutetea akiamini kwamba hujakosea. Tumezitofautisha hizo. Wote wanakuombea, yule anakutetea, huyu anakuombea, yule anayekutetea anatetea usiadhibiwe, na huyu anayekuombea anakuombea usiadhibiwe, lakini sababu zao zinakuwa tofauti. Anasema yaumaidhin la tanfa'u shafaatu, siku hiyo hayatofaa maombezi ya kwenda kuombea watu, illa isipokuwa man adhina lahu rahman, yule ambaye kamruhusu mwingi wa rehma. Ndo mitume watapewa nafasi ya kufanya shafaa. Shafaa za mitume zitakwenda kuwaombea waumini waliofanya makosa, lakini inategemea ni makosa ya aina gani. Na mtume kashasema mara kadhaa, ukifanya hili ukifanya hili, sitokuombea. Katoa mambo chungu zima ambayo hatokuombea. Halafu na mengine ya kheri akasema ukifanya hili na hili na hili, kama una makosa nitakuombea. Kaonesha mwongozo wake. Usije ukakaa unabweteka wasema nitaombewa nitaombewa kwa sababu mfungo sita mimi na kwenda maulidini. Hakuna mahala aliposema anayekwenda maulidini nitamuombea. Hakuna. Habari hiyo ya kuombewa kwa sababu ya kwenda maulidini haipo. Sizungumzia ajenda maulidi yanafaa hayafai. Mimi nazungumzia hoja tu ya kwamba kusema kuwa kwenda maulidini kutakufanya uombewe na mtume, hoja hiyo haipo. Ama kumswalia mtume sasa, na yeye atakuombea kwa kumsalia, hizo hoja zipo. Na kumuombea ile Allahumma rabba hadhi da'wati tamma salatil qa'imaati Muhammadan alwasila walfadila wadarajata alaliyata rafi'a wa ba'athuhum Allah wa ba'athahu Allahumma almaqama almahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. Ile saa katika adhana na mengineyo chungu zima ya sunna zake kuzifuata, hayo mengine.
Sasa yaumaidhin la tanfa'u shafaatu, siku hiyo hayatanufaisha, hayatosaidia maombezi, illa isipokuwa man adhina lahu arrahmanu, yule ambaye kamuidhinisha mwingi wa rehma, kamruhusu. Na Mwenyezi Mungu hapa anajitaja Rahmanu Rahmanu kwa sababu ni sehemu za rehma hizi, na ndio jina la pili la Mwenyezi Mungu baada ya Allah linafuata Arrahman. Unaona ilipokaa kwenye bismillahir rahmani, alafu ndio linakuja Arrahim. Na kule akasema qul ud'u Allah au ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu al-asmaul husna. Kwa hivyo Rahman lina nafasi kubwa sana, na ndani ya Qur'an utaona limechukua nafasi ya pili baada ya jina la Allah hata katika matumizi ya aya za Qur'an. Haya, illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa yule ambaye kamruhusu mwingi wa rehma. Kwa hivyo huyo muombezi yenyewe mpaka apate ruhusa kwanza, sio kwamba anakwenda Mungu we, hebu subiri kidogo, tunataka kuombea watu. Hakuna. Mwenyezi Mungu mwenyewe afike pale aseme haya sasa mitume kuombea mnaotaka kuombea, atoe yeye ruhusa. Sasa kuna baadhi ya watu ile shafaa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaifahamu inapostahili. Wanafikiri kuwa mtume ana mabavu ya kwenda kuombea. Yeye mwenyewe mpaka aruhusiwe, kwa sababu ile jambo kimsingi la Mwenyezi Mungu, mpaka mwenyewe aliamue haya. Kwa hivyo illa man adhina lahu arrahman wa radhiya lahu qawla, na akairidhia kauli yake. Mambo mawili, kwanza aruhusu Mwenyezi Mungu, halafu airidhie kauli yake yule mtu kwamba akasema neno la maana. Huyo huyo anayeombea, sio aombee tu kwa sababu sababu yake iwe nini? Analo jambo la maana limeridhisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo bado pamoja na kupewa nafasi ya kuombea, Mwenyezi Mungu halazimiki kukubali uombezi wa mitume mpaka iwe karidhika ile kauli yenyewe ilo. Kule kasema illa man adhina lahu arrahmanu wa qala la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahmanu wa qala. Wale ni malaika. Au malaika wenyewe hawatopewa nafasi ya kusema mpaka ruhusu mwenyewe Mwenyezi Mungu. Tena waqala sawaba, na akasema jambo la kupatia, yani jambo la sawa sawa. Akisema jambo la utumbo, ambao toa utumbo wako. Na malaika hawatofanya hivyo, wale ni maasumina, na mitume wanalijua jukumu lao, hawatofanya hivyo, ni maasumina. Lakini Mwenyezi Mungu anatanabahisha tu kwamba na hilo linalosemwa liwe ndilo nalo, ndo nitasikiliza hayo maombezi, kama silo sisikilizi. Inatisha. Sasa mtu anabweteka vipi rafiki yangu? Kwa kufunga safari akaenda Maulidi ya Lamu, anarudi anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Siku hizi alhamdulillah tumesema sema sana, wenzetu wamepunguza. Zamani walikuwa wanaijenga itikadi mbovu sana hizo. Ya kwenda mtu maulidi makubwa, basi wakati wa kumaliza anasema mtu asema ghufira lakum ma taqaddama lakum min dhunubikum, meshasamehewa madhambi yenu yaliyotangulia. Anasimama yeye kusema hivyo. Labda angekuwa anaomba dua ghafarallahu lana walakum, Mwenyezi Mungu tunamuomba tusamehe sisi na nyinyi angalau, lakini anatoa guarantee kwamba mshasamehewa makosa yenu. Lakini tumesema sema ndio faida ya hizi harakati za makundi. Watu wa sunna wamesema, tena wengine kidogo wanapiga tocha sasa, lakini kweli hili limezidi, hebu tulipunguze, hili limezidi, hebu tulipunguze. Ndio wamepunguza punguza mambo, alhamdulillah, mengine tunakwenda vizuri, mengine kila mmoja na shika lake, lakini angalau tunaheshimiana kidogo. Ndio zamani tulikuwa tunasema vijana kama hamjapigana hamui marafiki. Pigane magumi sawa sawa, ajulikane nani mbabe, alafu baada ya hapo tena ndio mnajenga urafiki mzuri sana. Alidanda ulipigana sana wewe nasikia na marafiki zako mwanzoni. Hata mie kuna watu pigana nao kwa kweli sasa hivi marafiki mpaka tusema tumekuwa marafiki. Hata tulipigana sawa sawa. Kuna mmoja nakumbuka alinitafuna kidole hatari. Na mimi nikamtia goti la jicho. Baadaye tena basi imekwisha bwana, namna gani? Basi wakati mwingine ndio kukwaruzana kunaleta heshima. Ndio mnafahamiana kwamba kumbe na huyu mbabe mwenzangu na. Waradhiya lahu qawla, na akaridhika kwake kauli anayosema. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, anayajua yaliyo mbele yao na yaliyo nyuma yao Mwenyezi Mungu.
Anaonesha Mwenyezi Mungu elimu yake inakwenda mbele inarudi nyuma. Binadamu sisi elimu zetu pungufu zikilinganishwa na elimu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama jambo halijatokea hatulijui kwa uhakika. Tunaweza kulitabiri kwamba litakuwa jambo fulani kwa kutabiri, kama ilivyotabiriwa hali ya hewa au pepo nini, watoto siku hizi kwamba huyu anatarajiwa kuwa mtoto wa kiume, tunaweza kwa kukadiria, lakini kuwa na uhakika wa mambo yanayokuja mbele hatuna. Hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Halafu hatuna kumbukumbu ya mambo yote yaliyopita nyuma, mengine hatuyajui na yametokea. Na ndio maana kuna watu humu ukimuuliza jina lake la baba yake na la babu yake, wengine ndio mwisho wa juhudi, dhalika mablaghuhum min alilmi, kwamba jina lake la baba yake na babu yake, babu wa baba yake hamjui, babu wa babu yake hamjui, babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu yake ndo kabisa kichaa, hawezi kwenda huko. Sana sana kajua majina matatu, fulani wa fulani wa fulani, basi. Na huko mamani pengine ndo kabisa anamjua babu yake mzaa mama tu kwa jina basi, zaidi hapo hajui. Dhalika mablaghuhum min alilmi. Na huko tunakokwenda ndo kabisa watu na saba ndo kabisa wasijali. Sasa zamani unafundishwa nyumbani, wewe ni Salum wa fulani wa fulani wa fulani wa fulani, unapata mpaka 7 mpaka 10 unaweka kichwani. Na mama yako asema na mimi ni wa fulani wa fulani wa fulani, mambo mnakaa usiku mnafundishwa. Lakini siku hizi hatujali hayo. Mtu anajijua jina lake na jina la babake, basi kishamaliza babu yake hamjui. Sikwambii tena sijui mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi, sijui nani. Ah, wapi huko ndo kushakwisha kabisa, eh? Hatutambuani. Sasa elimu zetu sisi haziwezi kurudi nyuma kwa uhakika na kwenda mbele kwa uhakika, ndo kabisa. Tunajitahidi tu kwa kiasi chetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu yaliyopita na yanokuja yote kwake sawa katika elimu. Ndio hiyo ya'lamu ma baina aydihim wama khalfahum, anajua yale yaliyo mbele yao na yale yaliyo nyuma yao. Baina aidihim, baina mikono yao, lakini mradi ni mbele, kwa sababu kilichoko baina ya mikono yako kiko mbele yako. Unaona hii iko baina ya mikono yangu, maana iko mbele yangu. Kwa mradi ni mbele yao. Ndio yale yale tunasema Qur'ani inatumia maneno kwa maana ya pili, wakati mwingine au maana ya tatu, eh? Wala yuhituna bihi ilma, wala hawawezi kumzunguka yeye kwa elimu. Hawawezi kumzunguka yeye kwa elimu. Bihi, kwa Mwenyezi Mungu hawezi kumzunguka kwa elimu. Watu hawawezi kumzunguka Mwenyezi Mungu kwa elimu. Mwenyezi Mungu ndio wallahu min waraihim muhit. Mwenyezi Mungu anawazunguka wote kielimu, lakini wao hawawezi kumzunguka yeye kielimu. Hawezi kumjua Mwenyezi Mungu nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu. Lakini yeye anajua kila kitu, nje ndani, ndani nje, juu chini, chini juu, vyote anavijua. Waqad ahata bikulli shay'in ilma, na amekizunguka kila kitu kwa ujuzi. Mwenyezi Mungu anakijua chote mwanzo mwisho. Lakini sisi hatuwezi kufika huko. Sisi Mungu vile anavyojieleza yeye tutaweza kumjua alivyojieleza, na yale mambo ambayo kayafanya kwetu dhahiri tukayazingatia, tunaweza kufahamu baadhi ya mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini hatuna upeo wa kuzunguka tukajua kila kitu. Wala yuhituna bihi ilma, wala hawamzunguki yeye kwa elimu, yani hawajui kila kitu cha Mwenyezi Mungu, hawakijui. Wa anatil wujuhu lilhayyi alqayyum, wa anatil wujuhu lilhayyi alqayyum, na zitasumbuka nyuso kwa ajili ya yule aliye hai, msimamizi wa mambo. Zitasumbuka, ana zitasumbuka, zitapata tabu nyuso. Lakini hili nalo ni fumbo kwamba watu watahangaika kwa ajili ya aliye hai ambaye anasimamia mambo yake. Wakad khaba, na ameshindwa, man hamala dhulma, aliyebeba dhulma siku hiyo. Nyuso zitahangaika, na kazitaja nyuso, lakini anakusudia wenye nyuso ndio watakaohangaika. Dhikrul juz'i wa iradatil kull, majaz mursal. Kwenye balagha inasemwa hivyo. Na ndio maana utaona kwenye Qur'ani imetumika sana hiyo, wujuhu yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira wa wujuhu yawma idhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Wujuhu yawma idhin nadhira, ziko nyuso siku hiyo zitang'ara Ila rabbiha nadhira, kwa Mola wake zinatarajia, au kwa Mola wake zinatazamia, kwa Mola wake zinaangalia, zote zimetafsiriwa hivyo. Wa wujuhu yawmaidhin basira, na ziko nyuso siku hiyo zitakuwa zimekunja. Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zinatarajia kufanyiwa janga, jambo gumu. Kwa hivyo zinatajwa nyuso. Wa wujuhun alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara, zinatajwa nyuso. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuhu, siku ambapo zitang'ara nyuso na nyingine zitaingia kiza, zitaingia kiwi nyuso, kwa sababu uso wa mtu ndo heshima yake ya kwanza na ndo kitambulisho kikubwa. Ndo maana pasipoti, vitambulisho vyote upige picha mgongoni kwamba hii hapa, tazama nani pasipoti yangu, umekaa kwa kiuno. Uso, leseni, vitambulisho, pasipoti, uso. Na ndio maana wanazuoni wote wanakubaliana kwamba kama ushafunga sala umeelekea kibla, lakini uso unatazama huku, Bismillahir Rahmanir Rahim, haijasihi sala yako, hujaelekea kibla, hata kama kifua kimeelekea, miguu, vidole hiki. Umenifahamu? Sasa uso ndo determining factor, ndo eneo linaloamua kuhusu mtu. Hata kama unazungumza na mtu, ehe, sema, alafu unatazama huku, utakuwa umemdharau. Lakini kama unamwangalia, hata kama miguu imekaa hivi, ehe, sema, wewe miguu yako imekaa huku, lakini unamwangalia sawa sawa, ananisikiliza. Uso ndo determining factor, na ndio maana unatajwa, lakini wanakusudiwa mtu mwenyewe. Wa anatil wujuhu lilhayyil qayyum, na zitasumbuka nyuso, yani watu watasumbuka kwa ajili ya aliye hai Mwenyezi Mungu ambaye ni msimamizi wa mambo yake. Waqad khaba, na